Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House jijini Washington DC, ambapo walijadili hatua za kuhitimisha vita vinavyoendelea Gaza na mipango ya baada ya mgogoro huo. Katika mkutano huo, Rais Trump alisema kuwa kuna maendeleo makubwa katika mazungumzo ya kumaliza mapigano kati ya Israel na Hamas. Pia alisema anahisi kuwa Hamas sasa iko tayari kwa usitishwaji wa mapigano na kwamba mataifa washirika yanashirikiana kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana. Trump alieleza kuwa kuna vizingiti vikubwa vilivyobakia katika kufikia makubaliano na akasisitiza kuwa mazungumzo yanayoendelea na usimamizi wa Marekani yanaweza kuleta suluhisho la haraka. Mazungumzo hayo yanahusisha pia mataifa kama Qatar yanayojaribu kupatanisha pande husika. Akizungumza hatima ya wakazi wa Gaza, Trump alifichua kuwa baadhi ya mataifa jirani yako tayari kuwapa Wapalestina makazi mapya ikiwa wataamua kuondoka Gaza. Alisema mpango huo hautawalazimisha bali utawawezesha wale wanaotaka maisha bora zaidi. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alieleza kuwa Israel iko tayari kushirikiana na Marekani na mataifa mengine katika kutoa suluhisho la kudumu kwa raia wa Palestina waliokumbwa na athari za vita. Alisema kama watu wanataka kubaki Gaza, sawa, lakini kama wanataka kuondoka na kuanza upya mahali pengine, basi hiyo ni haki yao. Hata hivyo, uongozi wa Palestina umeendelea kupinga mpango wote wa kuhamisha raia wake, wakisema ni kinyume cha haki za binadamu na sheria za kimataifa. Trump na Netanyahu walisisitiza kuwa usalama wa Israel utabaki kuwa kipaumbele cha pamoja na kwamba wanadiplomasia wa Marekani wataendelea kusimamia mchakato huu hadi suluhisho la kudumu lipatikane. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo ni kubwa kidogo kwa sababu Rais Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamejadili hatma ya Gaza katika mkutano wao ambao wameufanya Washington DC kwenye ikulu ya White House. Na moja kati ya malengo makubwa ambayo wameyaweka ni kuhusu mpango wa kuweza kuhamisha raia walioko Gaza pale Palestina na kuwapeleka mataifa jirani ambayo yameonyesha nia ya kupokea raia hao, ambapo kuna matumaini ambayo huenda raia ambao wanataka maisha bora zaidi wakapata sehemu ya kuweza kujihifadhi, lakini vile vile kama kuna raia ambao kwa hiari yao wanatamani kuhama, basi wanaweza wakapata fursa ya kuweza kuhama, huku Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kwamba ni haki yao kuweza kuhama. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.